Holande, ndani ya Gumzo Uarabuni nawambiaga hii ni show kali, episode moja ingine.
Wagwa siku zote
Show moja hatari hapa leo bana. Leo nayo mtapenda bana, jina kubwa lebo kubwa, Swale Matopa.
hapa hivi ni Kwach 001, first of his name, na kama kawa kama dawa naambiaga ni kutoka wapi? Kutoka Afrika Mashariki hadi Mashariki ya Kati bana. Shukrani sana kwa keep it locked na sisi, na tunaambia ni aje support yenu every day ndio to keep moving. Subscribe kwa YouTube yetu, subscribe pale kwa TikTok, follow na mlike na mshare hizi ma comments zetu. Leo tuko na guest hapa hivi, one moja, unasemaje chaji?
Bana, ize Kopiti.
Ehe.
Yes.
Majina hapo hivyo ni Mashimo alongside Wanisoamia sapa hivi jo.
Wagwa.
Keep it locked, si ndio?
No, wagwan wagwan.
Uradi uradi.
Wagwan wase bana, hii wiki bana mavitu zimekuwa mingi sana hapa hivi 254 hapa hivi pia hivi mavitu zimekuwa mingi hapa hivi the Gulf.
Success bana.
Tumepoteza papa hivi hii wiki.
Bana jo bana, usikii tuko juu ya machozi bana.
Kwa machozi bana, papa ameamua
Ameawe.
Mbaya.
papa ameamua kuenda, si ndio?
Bana jo.
Mesahau kurauka bana.
Amesahau kurauka, lakini na papa alisahau kurauka, alafu kidogo kidogo amesahau kurauka, akamtupia mambaluti huko hivyo juu za kumsele, lakini kwa heri.
Sasa kumwambia kwa heri bana.
Lakini I hope hiyo war ita escalate.
Bana
We umeicheki aje wewe hii war?
Bana usikii bana inashukishia shaje mbogi sapa hivi.
Wapi?
Kiasi nimedozi hivi naangalia kwa tenje nasikia kaalamu walai kaleti shangwe bana.
Unashangaa rada ni gani bana? Rada ni
Alafu kana kuambia ukae rada anytime unaweza toka chuti sawa?
lakini sasa unajua sasa pia makosa yetu tunakuwa moja sisi machaji. Mokoro ako pale mtaani amekaza na maombi, amekaza na maombi.
amekaza na maombi.
Alafu pia gavana anakuambia ni aje?
Usidondoke nje tudasu.
Jisunde ndani. Lakini wewe ni nani?
Ai,
Kichwa.
Nje.
kitu.
Na kuziona.
Iko wapi kitu? Iko wapi?
Usikii kitu bana ileti shangwe walai, wewe jua bana.
Wapi?
Usikii mokoro ako pale hivyo mtaani sasa mpeleka na rada. Juu nikimpeleka na rada matension
Tension, tension.
Atapaniki.
bana.
Wapi?
Azidai.
Bana. Lakini unapata kuna msee hapa hivi.
Lakini si
Hakuwa zikianza anza. Hajai zisikiaga.
hajawezi sikia.
Sasa unasikia alikuwa morio fulani kejani. Anaenda kutoka juu tunamwambia cheki tulia.
Relax bana. Hizo ni zetu zetu. Hizi
Inua fireworks bana.
za girl.
Usikii kwanza zinabamba aje? Kiasi nimepanda Uber. Ati na inaingia hivyo shughuli moja mbili. Nasikia kudere manisho aje? Ai, tushazoea. Ati nimefika pale mbele gari anaona inaanguka pale mbele. Hizo stories zinadai aje?
Anakwambia hii mimi naiondokea tu. Nyoso ya logo.
Una dance nayo.
Dance naye.
Ati dance sawa uradi lakini bana jo tunaomba peace bana.
Wagwa kila
Bana.
Peace and love kila wakati bana, kila day.
siku bana. Hivyo ndio hata reggae inatuambiaga peace and love bana. Alafu unajua ni aje washikadau. Tunasemanga presa ni mbaya, ni mbaya.
Ai. Ya leo kali.
Pressure pressure social
Ya leo salad.
Utakuwa utapiga push up. Kama ni press up.
Bana.
Angalia press up.
pressure social media isifanye mayouth wajichanganye bro.
Bana. Wajikoroga.
Maana Redfield unasemaje chaji?
Oza. Sina maneno.
Bana unajua watu hawajasikia sauti yako kwa muda sana hapa bana.
Bana bana wakaia.
Bana jo.
Watu wamekawia kusikia sauti yako. Hebu tuambie wewe wiki umecheki aje pressure social media?
Bana.
Tunacheki mayouth wanajua kuhustle, wanajua kugrind, si ndio?
Eh. Mhm. Yeah.
Kweli.
Wachekingi wale watu wa forex wanajitumanga vile wanajituma, alafu wanajipost pale social media.
Alafu naona bado mamdenge wanauliza aje, wanasema mdem ndo gani? Ana
Wewe unasema aje? Hii wiki najua umeshaona mavitu fulani tu, kuna ma social media influencers, mtu anakwambia ako na keja, ako na nini,
Mm. Kuna gari.
amejenga bungalow.
lakini anaipata aje?
Eh. Sasa unajua siku hizi hiyo ndo form. Mamdenge unajua pia unajua tu vile area iko hakuna mboka. Mamdem lazima atafute njia ingine ya kuhustle. Na hiyo na hiyo ni
Atumie resources zake.
Unasema lazima bend down na post.
ai, si ndio? Hiyo ni kwa keja tu ukiwa na ring light na tenje ganji zinaingia. Sasa hiyo ndio wana otherwise inabidi tu.
Lakini mbona waambiwa tu kweli? Mbona
Sasa
Wanakuja
waambiwa tu kweli?
Bana, watuchanue jo.
kupatia watu pressure design yani ati ni content ndio inawapatia hii maganji.
Wewe unajaribu,
Ingekuwa ni content mtu yangu.
TikTok bana.
si tumejaribu.
Hadi mimi ningekuwa mbali.
Hatuonekani. Si content tuko nayo.
Watuchanue bana.
Watupeleka na step pia.
Bana, huko kwa social media bana, ukijua hii ndio njia yenye unatumia kupata nao mawenge, tuambie pia sisi.
Tupe leakage.
Tuitumie. Si ati baadaye ndio kitu kishakuja kulipuka, unakuja kutaka masympathy kwa watu, nini nini nini.
Bana juu.
Lakini sasa ule hakutaka Simba.
Ni juu ya mtoi. Kwanza mademo napenda kutumia hiyo vako.
Ati ni mtoi ati.
Ah, ni mtoi.
Mtoi wangu ataonaje? Ukifanya shughuli ulikuwa unafanya, huko unajua uko na huyu mtoi.
Alafu kitu inanibamba, unaona mtandao isahawiki, we jua, sawa?
Hiyo ndio kitu moja mbaya.
Lakini
Hadi kuna piga hiyo shughuli.
Moja mbaya.
Ai, tutaiona tu, eh.
huyo mdenge alidai hata si ati hiyo ni shughuli anapiga. Ni chali yake alimwanika. Alikuwa anatumia chali yake ambambe. Vile manzi yako anaweza kutumia notes.
Eh, tulia. Alikuwa ananyongeshana.
Bana,
Yampelekea tu kitu hadishi.
Ai.
hiyo story ni controversial sana by the way. Unajua kwa nini?
Kuna mwenye iko na mambo mingi yani kila mtu nikaa na story yake yani.
Iko na mambo mingi lakini kila mtu ako na version yake ya story, but tuambie tu, hataki kujua nini ilifanyika ikatokea kwa mtandao. Juu wasa wanasema ni aje, wase gift wangu pale kwa TikTok live, wase upatiwa magift, wase upatiwa masimba. Kumbe tujui simba unapatiwa na unafanya nini, unalipia simba na nini?
Vile unalipia.
Unaona? Juu hata mimi
Eh,
Kachiweza angalia the man anaweza toa hivi hivi.
si rahisi.
juu pia mimi kama ni simba natumiwa nipate hata kamjamani fulani hapa hivi ama hata kamdem ka US aniambie naitoa
Nasema unaipikisha kwa ukuta.
Acha ujinga.
bana.
Eh, sawa.
Eh,
Hadi
Nasema unaipikisha kwa ukuta.
heri itoe zile sparks, ndio?
Naiwekanisha hapo ijue.
Heri itoe sparks walai.
Bwana unasema nini wewe?
Ai, si kabaridi lakini bana hadi sisi unajua tunaweza dai kujua
Ai.
Kichere anavutwa si hadi nini.
bana. Eh.
Lakini Degala alisema aje, kulingana na vile views zinakuja pande yake, unaweza tumia platform yake bado ku advertise biz. Lazima views zikawa zote saa hii.
Hizi yako ya sawa check. Sasa na mimi nakwambia mi social media
Unaweza kuwa ni kama unadai kuandika mtu anataka kuaibisha mtu ama ni kama bado unataka kumweka chini, lakini bana jo, kumbe unamuongezea gia.
huku unampatia mileage.
Ai, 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 ai.
Ah,
Kweli bana, kweli.
alafu inakuaje mreji? Wewe unasemaje? Hebu tuambie hata
Unajua mimi nilisikia aje kikuja hivi kidogo niingie ndani ya shimo. Sikujua leo utapatana na nani.
Mashimo.
Ay, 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 ay.
Ah, Mashimo.
Long deal bana jo. Eh, Mashimo to the world. Mi umalizi yake na beach. So acha nikanyagiwa leo.
Unataka yakia leo.
Eh, wasijue aje rada zetu, si ndio?
Ah, hakuna shida. So unajua ni aje?
Eh, lakini
Mashimo, wewe unajua kitu mzuri wewe tumelinki na wewe.
Bana jo.
Na si upenda wewe. Sasa useme kitu ya kwanza, hii ndio inaugural interview, hata si hata interview. Wewe ndio guest wetu wa kwanza tumekuwa naye hapa hivi.
Do appreciate
Na tuna appreciate umekam, ume make time,
hadi mimi manze.
come through bana.
umefika hapa hivi. Na tunaenda ku make more of this. Na unajua ni aje? Wase wainda na tuambianga ni aje. Hii show hii ya Gumzo Uarabuni inakwanga show yenyu, show ya watu wa ghetto, show ya watu wenye tuko low-key, lakini tunataka kupanda juu.
Watu wakishata bana. Na tunawaambiaga aje Inda got talent. Ama Mashimo tunakosea.
Inda got talent.
Ai bana, tuko locked in bana.
Hapo approve kwanza.
Kwanza cheki mi hufanya zangu zangu hapa hivi Unisa.
Approve. Ai.
Hapo.
Eh, na bana jo nashukuru aje machaji wangu. Siacha niwabuzie hao mamori wangu aje zetu.
Waguzie, waguzie, waguzie wasikie.
Waguzie.
Eh?
Warorore.
Ah, sababu yo ha mana Batman thing sisi Mashimo to the world. Huni nani maji unkijana bana wa mama ni msherati mtoga shati ka kuna panti ka kuna place na zama. Huni nani maji unkijana bana ya ona unaweza mjudge usi misjudge hiyo misa deceive your touch ufala ujinga ushenzi pendi waijonaga wadedi form lishajo jipa form shakuwa form dispending walidhani tuwezi sini nani sin mabridging walidhani tuwezi sini nani sin mabridging vitu ni most time ndio less maheta kwa mo wanagoja tuboa.
Sini mabreji.
I guess I'm impressed to ban mandom tunyenye tuere. I know I'm the ikikam kwa game kani poko tabidi za we juu time ndio less nikakwike tembe hizi mapepo tabidi wakemee juu banzi kishika urau na red kani hete tabidi ongee juu hawezi compare juu hawezi de tini wachafu shaza kwa osha wani ma empress no what kwa social media leave your comments first kimeshika lazima wakome hiyo mdomo yote na wewe si diva na una dina endo shona na chocho meiva akipole na koja mijiza tenda msori bana nukisha bila mbogi nyinyi wajinga and I'm some kiza content isia shori atijeri manzia moni kula mzizi shipioni. I'm a big deal king is 40 fucking a living he is 40. I'm a big deal king is 40 fucking a living yo kia ni God wa lemon bless gun on pet na sako na feds Walai epuka my friends, wazi kuhelp, time uko mess. Been human akina jimbe kubaki nyuma nilisema z. On toast mi nasaka peace, siko atizi, it's all on me. Black eye kwa jicho ya left, mokoro na worrick neza tell. Mororo ndani ya heck, ndani ya red, impossible to tell. I'm taking a chance for real, gote najua this all on me. From kijipin with bro to keep, but in a finger the crush I missed. Step by step is all we need. Nani for miss na jona ni feel. One at a time you still to live. Kesho ni siku to achieve our dreams. Sijui nani feel, let's see it. Wengine ni kaa walihonga the king. Watoi kwa street na kufa juu ya njeve. Muda kejani na mashine ya hit. Mula dem kasno saka vidi. Mamni msika padi dem free. Skizi maniga wanataka za free. Haga mebeba na shori ni zi. Shori ni ndenga, hawezi kuweka. Atakusafisha keje tati. Bini ya pesa hadi wekeza. Atakusafisha bana kidingi. Ushaisafisha kwanza na kidingi wewe.
Oza.
Hakuna soki, hakuna soki.
Ila soki wana.
Mbaya, hiyo ni mbaya.
Dema hao ni wangori.
Hiyo ni mabars bana, hizo ni mabars zime come
Ay, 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 ay.
Mimi nawaambiaga aje?
through.
Tuliwapea onyo mapema. Ida got talent.
Ida got talent bana, Mashimo.
Na kama mavijana wa Uptown mnajitambua, tokeeni.
Mashimo.
Skamkadinali anafaa worry.
Hebu wakati nalo nafaa cheki
Wanafaa waori, wanafaa waori.
Awa
Hizi bala jo,
Mashimo, hebu sasa tuambie hapa hivi. Kwanza before tuendelee, tuambie ma social media zako, hizo ma handle zako za social media, YouTube, uza sera, waambie penye wanaweza kufollow, penye wanaweza sikia.
Uza hasira. Wanadai kusikiza hizo doba. Watajie.
Aro, aro. Cheki pale hivyo YouTube muri wangu. Enda utafute Michu Quavers, Michu Quavers alongside Mashimo, sawa? Majina mtandao yote ni Mashimo_Malano. TikTok, Facebook, Instagram bado tuko huko, tuko locked, siku zote bana.
Mashimo wajua ni aje? Wajua.
Lakini kuacha alisema very soon atawafungulia OnlyFans.
Ni amina funguo ni basi. Unajua ni aje? Kila mtu atumie talanta yake. Juka mimi nimeona niko na mafans.
Umeona hiyo ndio inakula.
Ni hiyo ndio kula. Sasa wewe kama Mashimo wewe, wacha kwanza kuulize swali moja tu simple rahisi. Nini likupushigi tu? Yaani nini likumotivate ukasema tu ni aje mimi? Ni kuroga ina nice.
Cheki, mimi hadi siku ni nice walai. Nafikiri bana sijui niwarudishe nyuma lakini ivarova cheki.
Peleke na step. Peleke na step.
Hadi katu tushaanza kuwa ati ma bad boys hapa, ati ma sharp boys bana. Unajua tulikuwa tunaenda day moja kanisa, sawa? Wale wasee wa pale hivyo Kabete wa 19.
Wagwan.
Wanajua bana nilikuwa president worship leader. Cheza chini.
Wagwan. Eh?
Eh,
Kanyagia zilio.
Dogo dogo mid range.
Bana sasa hapo hivyo ndio actually nilikuwa ule mse commanding man. Jo nilikuwa ni ule mse wa show. Buruka. Manzina wasio walikuwa naruka jo, sawa?
Na sio ni spirit.
Sijui bana. Ilikuwa sijui alikuwa ameshuka bana,
Lakini nategemea ni Holy Spirit aina gani?
Ay, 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 ay.
Labda ni ile holy pa spirit.
Azi bana zizi. Lakini wewe jua bana, ilikaa mtu wiki mdagi mdagi, si ndio? Nikapatana huyu gwesho wangu hasa hapo hivi. Alipigaga doba fulani, mimi mwenyewe nikaona ushaenda kwa vida ya msee, unaweza toa doba kali kumliko.
Lakini
Kanyagia baba, tuendelee.
zidi.
Ongeza gia.
Uradi uradi, lakini nishatokea hivi nasikia doba. Ai, ilikuwa inaenda ati gani gani form katika ni form gani gani. Au msee wangu wa pale hivyo Mako. Pale namba 8. Kuna mmoja kwanza ilikuwa inaitwa mfuko ya ndizi. Sijui utaelewa maana.
Nang'aa, nang'aa.
Tunatoana, si ndio? Wase man. Wallahi walini motivate mbaya.
Walikuinspire.
Nikaona wa hadi mimi kuna kitu kumbe
Melalisha.
nimelalisha, lakini hiyo time bana nilikuwaga bana pale hivyo high school. Unajua ukiingiaga high school form tu pale unaanzaga ku backslide kidogo kidogo.
Ah, wewe ndio ulikuwa na backslide. Usituweke sisi. Sisi hatuku backslide bro.
Sasa uradi, tulisharudi kwa jaja bana.
Ku backslide unaanzisha OnlyFans.
I see. Nikaona tu kwa kanisa.
Kwa alikali backslide akiwa class 8.
Eh,
Awapi?
Hiyo amekataa na nguvu hiyo. Hakubackslidia kiuongo.
Hakuna kujitetea, hakuna kujitetea.
Hakuna kujitetea, ni kumbe na goli.
Nguvu na ngori yako.
Kubayo.
Lakini tukakam bado tukawatolea doba fulani ya kanisa. Inaitwa blessings. Ndio usikize hapo mtandao.
Hapo tupate hiyo blessing kama unaweza tugusia verse moja tu.
Inaendagwa So blessing, so blessing, bado na sifu za God be fresh, yeah. Blessing, so blessing, so blessing, bado na sifu za God be fresh, bado na sifu za God be fresh. Kasi God bana iwezeshi, ka una ngori na cheza kijeshi, from the macho nilisare ni besi, ka una God anafunga kimesi, ka una hope anaseti kuseti.
Lazima umeongea kuhusu Messi.
Walibonga moto ai wewe. Enda sikiza hapo YouTube muri wangu, iko hasa poa
Bana.
Ah, no.
bana,
Kijana ni mbaya, kijana ni mkali.
Siku zote muri wangu. Lakini bana hii misiji hii doba penye nitaanza kukulia bana. Uradi.
Ni polite tu, unajua ni aje. Hata sisi, hata hii gumzo yetu hivyo tulianzanga bro. Hatukuwa tunajua itakuja kufika hata tutapata followers watatu, hata followers wanne.
Kweli. Kweli.
Lakini tumekaa, tumegather, tuko light.
Mekasa.
Tumepata ma followers wetu wenye ni maloyal kwetu na tunapiganga shukrani sana kila siku.
Uradi bana, uradi jo.
Na deila.
Hata wewe mimi niko sure. Juma basi zako ni kali bro.
Ni mbaya, haya.
Mabasi ni kali. Na niko sure tu kitu moja tu ni motivation, unajisukuma.
Haya, unaziangusha.
Tomo unasemaje bana Red P?
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo tiki.
Bana, unajua mimi nasemaje bana? MMM. Angalia talanta kaa hizi. Pale hivyo kwa waita kwa nini?
Rappers hapa si masong masongi masinga.
Sijui Masinga award hiyo. Tuambie basi tutakutolea vijana pia hapa Inda. Ai.
Tunataka kujaribu ikuwe aje.
Na hata advertise ngoma za wenyewe.
Hiyo na mtu anadvertise na ngoma yake. Hapo unajua ni aje bro. Pia ma producer hapa hivi kama mko hapa nje, mnaweza reach out mtuambie ni aje babe, mnaweza tusaidia kusupport na wasanii.
Producer bana
Tunajua ni aje.
Young talent bana, ni mob.
Leo tumeanza na Mashimo, na Mashimo ndo tunajua atatufungulia hii njia.
Bana jo.
Na hii tunakwambia ni inaugural. Hii ndio ya kwanza na itaishia hapa. Wacheki.
Uradi bana.
Line up ni kubwa.
Line up ni kubwa, unajua ni
Mbogi, wewe jua Mbogi ni kibao mori wangu.
Line up ni kubwa.
wago.
Pia
Nakwambia leo hii kiti ilikuwa ijazane lakini shughuli ni mingi.
bana, vitu ni most, time ndio less bana.
Bana jo.
Lakini bana lazima kijipe, si ndio? Nikakaa nikawatolea doba ingine inaitwaje? Lazima niomoke mori wangu.
Wago.
Na lazima. Hiyo nayo lazima bro yangu.
Siwe lazima.
Hiyo lazima.
Nasikia di mimi man.
Hiyo lazima mda.
Lakini my inspirations zilitoka tu kwa real life bana mori wangu.
By the way, kwa real life.
Ushaifikia manguri fulani hadi unashangaa, kwani ni wewe tu?
Why only me?
Nasikia kuna una mtu akuuliza hivyo. Hadi mkoro wako umemedi tu hivi kiasi anakuambia chunga na hakuna kitu umedo wrong.
Hakuna walai. Na lakini amesoma tu, ile damu imemwambia tu ni aje.
Anajua aje.
Karada.
Unajua by the way kusema ukweli, wasi wengi wanakuanga hapa hivi Gulf. Wasi wanakuanga wamekuja hapa. Sasa mtu amekuja kufanya wera. Mtu amekuja kusafisha, mtu amekuja rehab.
Bana.
Mtu amekuja rehab.
Watu wamekaona, watu wamekapitia, watu wameka go through mzee.
Sasa amekapitia. So nasema mtaa ni Kabete.
Mtaa 118 bana pale hivyo.
118. Lakini sasa ubaya Kabete hata mnanga manganya, huko mnakuanga mmeteseka.
Ay, sikia msee walai.
Atusikia.
Ay. Enda uangalie fulani inaitwa Unruly.
Atruli.
Unruly. Imechorwa nani? Popcorn pale mwenyewe, sawa? Nganya iko lit mbaya.
Wajua mimi ni Wembakashi.
Enda uangalie Empire imechorwa Mgaza, sawa?
Ah, do.
Zetu zetu nganya ziko zinakaa mbana.
Unajua ni Wangongo huyu.
Unaongong? Hiyo ni moshaba yangu, mori wangu.
Ni Wangongo huyu.
Hiyo ni moshaba, huko ni ocha kwetu.
Ni nini Red? Red Pill ni wa wapi?
Mimi hata tusiongee.
Cheki aje kata kama ni Waindi manje zako. Kama ni zile za ile dogo aje.
Ndio zile za Lindi za Kibera huko huko.
Ah, kuna hizo Indi manje hapa hivi ile itakuwa aje hapa.
Kindimanja, sikia hata hiyo jina. Mimi ni wa Forward Travelers, big up. Big up forward.
Sawa.
Ajaji ndo mangori ukiona
Wewe mbogi naruka ngori leo.
Dimanja ni nini?
Mwingine sasa ataruka mtaa yao.
Sawa, turuka mtaa bana.
sisi tukakaa moshaka kwetu basi.
But wajua pia, by the way, wajua hizo manganya pia. Kuna venye hizo manganya zina promotingi talent. Tuseme kama DJ. DJ akimix ile mix yake kali, ile mix yake ngori, anauzia nini?
Kweli kweli. Aenda uzie kadere fulani pale ile nganya fulani.
Kweli.
Kadira anaiweka pa.
Ukienda pale uisikize, unakimbia sana kutafuta ile mix yenye nilisikiza kwa nganya bana jo. Unabe?
Fulani ilikuwa imeweza.
Kuna venye ilikuwa imeweza, unaona?
Oh, unauliza DJ, unauliza dere ni aje?
Lakini
Hii mix ni gani? Unasikia anakuambia ni aje, ilikuja na gari.
Na kiburi ndio ameifikia.
ndio chini yake, sawa.
Ndio ameifikia.
Si msanii.
Bana.
Lakini kuna kitu fulani hawa si bana wananiangusha. Kuna video fulani sijui ama nyinyi mmegongana nao mtandao. Unaona Kuna nganya, sawa? Nganya ni nganya. Lakini hapa hivi kando kuna kandai kadogo tu, sijui ni kavix kanini.
Ah, nimeng'am hiyo viba.
Hiyo shit hao sio wanaharibu bana.
Wale wanaharibu culture.
Wanaharibu culture.
Wanaharibu culture bana. Hiyo kitu
Wanaharibu culture juu.
Wanaharibu culture. Na idai culture
kunibamba
Juu
imelea wengi.
mbaya.
Maartist wa kuchora ume
by the way, kwa tuseme kwa mfano, hiyo gari yako nyuma, tuseme ule msee alikuwa ameweka mtoi hapo hivyo nyuma.
bana jo.
Bana.
Utingue hivyo.
Alafu mfungulie mlango.
Toia tu.
Wajua mtoi unaweza mchanganya, shangae ni aje. Rada.
Bana jo.
Alafu afuate ile mlango hivi kimchezo, tena wewe ufanye nini?
Uvute.
Uvute, mtoi atahata hiyo.
Anguke
Wacha hata ile hadi mtu yuko kujileta. Watu wengi wakaa kwa gari, utapata kwa amelalia ile mlango.
ama
Bana
Sawa. Kwa hivyo
pepaka
wa.
unaweza ivuta hivi aende akienda.
ama msenge kuma vitu zake pale hivyo, yeye shajitibu vibaya Wewe jua bana ingekuwa wrong bana.
Amedozia hapo hivyo.
Bana wanaharibia culture.
By the culture, ile culture by the way imekuzwa sana na watu wengi sana. Ile
Na
Bana.
culture imeanza kitambo.
imelea wengi.
Bana.
Ile culture imeanza kitambo sana. Jua
Juu unajua mimi kitu najua hiyo culture ina support art.
yeah, wapi?
Kweli.
Unajua artist si tu lazima ati niroge ndio nikae artist, si ndio?
Wagwan, wagwan.
Art ni vitu more, si ndio? So ule msee mwenye amepimp pale, ule msee
Kweli.
Hata ni field kubwa sana.
ametengeneza doba.
Ule msee hata amedesign tu hiyo gari yenyewe tu.
Huyo ni artist.
Huo ni artist. Ule msee anachora, huo ni artist.
Hiyo ni artist, si ndio? Sasa bana
Wagwan.
Wote wote.
wasituangusha bana. Tunatambua hiyo ni culture yetu. Watu kutoka Mayole kuona culture bana.
Wagwan. Wagwan.
Sisi nani tuchome?
Kweli.
We nani?
Na hii tabia unajua pia, okay, sijui hii kutoatoa kichwa nje ya dirisha ya nganya.
Hiyo ku risk life.
Yaani msee ametoa tu kichwa yake tu nje tu ya dirisha ya nganya.
Ni kama juzi kuna video fulani nimepata na wasichana nikawa alikuwa anatoka shule ama sijui ndio alikuwa anaingia kidato.
Yaani huko tu kichwa tu.
Ametoka hivi sawa. Yule anasema kutoa hiyo kichwa nje. Sasa bado kuna roli ilikuwa inakuja.
Alo.
Ule boys na ile roli alihata tu kidogo design alirudi kia.
Ali
Kurudi tu ndani kiasi. Hiyo ndio ilimuokoa. Alafu sasa kuna hawa wenye kama sijui wana kawenjea kwa dashboard. Juu mwenye alirekodi hiyo kitu alikuwa amewafuata kutoka distance nyingine kubwa sana.
awoli kwenye
Yaani vile wanahang kwa dirisha, vile wanahang kwa milango, yani lakini ni vijana wenye kwa kidato na chekenya, uniform nini. Tumetoa mwili nusu hivi. Ile trailer inakaa kubwa. Unajua unaweza chelewa, mlikuwa mmetoka kama wawili.
bana jo.
Sawa? Unaweza enda kuinzagi hivi wewe ubaki buda.
Mi kuna fulani niliona tunaitaga aje makamagera, si unajua makamagera? Mi kuna wasee mi najuaga bana, hiyo ni profession. Mi natambua hiyo vako.
Kweli.
Unacheza na mgola pale hivyo.
Master to master.
Nazipiga zake zake, lakini usikii muri wangu bana amecheza hapa na nganya, akaachilia tu kiasi akaenda kupiga yake kakula chini. Mi sijui bana ama alisurvive ama sijui.
Akahata.
Hapo niko vipi?
Gumu, hata kama ulisurvive unaweza pata mtu kabisa aliumia sana.
Mimi sijui hiyo clip ama ilikuwa joke ama lakini si vako bado.
Baya.
Tujiangalie bana.
Tunasemaje? Watu wajiangalie, tuchunge bana, tunakuhitaji. Sawa, familia inakuhitaji. Kama bado uko na kampuni yale, anakudai bana.
Hapo sana.
Juu ya kesho bana juu. Usirisk tena life in the name of kujibaba ati hype. Zi bana.
Hapa
Tunaweza piga hype bado vichwa zikiwa ndani ya ndai ama tukiwa ndani ya ndai polite. Sawa.
right, si ndio?
Si lazima ati turisk kwa vichwa hivi. Unaweza kuelewa shingo. Rahisi sana ama hata mbavu kichwa yako ikaenda.
Bana. Actually tunaweza toka hapa tu na wewe, lakini nikushow aje? Si leo tuko na wewe hapa hivi tuko kwa ground, si ndio? Hatujui kesho. So mishomboki yangu aje mbele pazuri.
Kweli. Kweli.
Mbele pazuri. So tujiangalie tu bado. Tunakuhitaji pia mimi unanihitaji.
Alafu nikuulizia kweli kweli.
Utaja niokolea.
Alafu nikuulizia aje bana kuacha.
Wapo.
Si wote hapa hivi tumetoka ghetto. Si wote ni wana street, si ndio? Kuna kitu moja mimi nitauliza aje. Umegrow kama boy child. Buda ameng'ang'ana pale amekusomesha. Amepiga zake zake, ukosi fee, ukosi minye. Yaani yeye anajituma kivyake. Lakini kwa umeanza kutoa toa kifua. Sawa. Unaona mzae pia. Na tumeanza kutoshana.
Wataka kushanishana na yeye. Wataka kushanishana bro. Ngoja nikwambie, okay sawa. No, kitu moja na mayouth.
Yaani
Kama tuseme tusiekelee drugs kidogo. Tusiekee drugs. Tuseme tu ile nidhamu, ile heshima.
kweli.
Inafaa mute unaheshimu mzazi wako always daily. Mimi nilikuwa naheshimu mzazi wangu ingawa yeye hata ningejaribu nimgeuzie. Yeye ni mfupi kunishinda, lakini the man ako na black belt. Unacheki?
Atakuingia ingia machapati chacha.
Anaweza ingia masokizi, machapati chacha. So chati nilikuwa yaani sasa nichukua.
Anusema ulichukiwa.
Sawa cheki.
So mimi hata hiyo black belt yake ilimsaidia sana juu.
Ajitetea jo. Unasema ile mwokorea.
Juu iliniingiza uoga. We niambie, uko mdogo hivi. Unaangalia umeamua kuanza kuwa mauru. Unaangalia hivi ile maalbum. Unajua zile maalbum za kitambo, zile za kitambo
Ile yenye ulikuwa unaingiaga hivi kwa mwandiko za kupiga ki size
Wewe
Unaangalia,
yake.
mboka.
unacheki budako.
Sasa
Unajua kuona tu saa hii. Utapatana na maraondas ukifika area.
sasa kudu wrong anytime.
So mimi na kunikumbusha tu, ni kunikumbusha tu.
Atakukumbusha tu, kukumbusha tu.
Lakini unacheki, at least mimi naweza sema personally ile respect ya mzazi
Ha? Ya parent and a child and a child and a parent.
hiyo nilifunzwa.
Inafaa kudumu.
I think majenzi maybe waweze elewa, lakini sema millennial kuna ile watu tulikuwa tunaona hadi na maanko. Mwanko anasema wewe ni wake. Ati
Sasa unajua ulikuwa unasikia kama wanko anakamu na unasikia mkono meza gani?
aanza kushtaki, nimwambie sasa unaambia hapo ni si ako na familia yake huko bana, wewe baadhi bana.
Nimwambie.
Sasa kugeuzia.
Anakuambia nimwambie hadi unakaribia mlango.
Acha bana, unamwambia nini?
Hapana.
So I think respect ni kitu moja poa yenye watoto wanafaa kuwa nayo kwa wazazi wao.
Utarudia zi. Kweli.
No matter what, no matter circumstances mzazi wako anakupitishia, at some point anajua what is best for you. Unaona anakukazia maisha, unaweza muona maybe ni mtiaji, but anajua chenye anafanya, at least anajua chenye anafanya. Mpatie tu hiyo nini, hiyo benefit. I say benefit of the doubt, but hiyo benefit of the thought yake, anakufikiria. Unacheki?
Lakini si wazazi wote. Huko na ile video ule mtoi fulani aliokolewa na Mosiria vile alikuwa amepigwa na mzazi wake.
Nilicheki bana.
Si wazazi wote bro, kuna wengine ni wanyama.
Ah, unajua inakuwagaje? Kuna kudiscipline, sawa? Na kuna kuwa mnyama kwa mtoto wako. Sawa?
Kweli.
Discipline ile ni aje? Umemkei hiyo story imemaliza. Lakini kifikia hapa hadi umefunga mtoto. Unapiga hadi anatoka ngozi huku. Mzee. Hiyo ni brutality sasa hiyo.
Na unapatia ule mtoto trauma.
Yaani nyinyi mnataka kusema nyinyi mpigwa manyaunyo.
Unasema nyaunyo.
Nyonyo umepigwa ndio, lakini isikie hiyo point yenye sijui mara umechoma mtoto huku.
Na kisu.
Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Sijui na kisu, unaona? Yaani mtu yeye anatolewa hivi shati. Mzee unaweza sema hata sijui.
Wale maslave.
Si hata nyaunyo, yani kidonda, yani ile watu wanaweza shindwa ni
Na hata kani nyaunyo, haungepigwa nyaunyo tano. Mimi kama ule mwankuli.
ni size yake, hata saa zingine ni mbili strong, unatoka keuti mzee.
Unatokea bala.
Mimi ule mwankuli alikuwa anatupiga na waya ya stima. Kapolite tu, unalala hapo chini unasikia ma electricity zako hapo kwa ndani.
Moto moto
Moto moto.
Nasikia zimepiga kaa dhana.
stima.
Alafu unajua pia mzee pia mimi mwankuli wangu alikuwa kama jamaa mpigi.
Ni beast.
Ni kibisi tu hapo amenyoa kipara, unajua wazae.
Hiyo kipara kwanza anakaa kuachilia moja.
Achana nayo, ile mbaya, ile mbaya.
Bye.
Hapo unajua ni mzee ukiangalia mkono yake, mkono imejaa. Yaani ni mjaka original. Yaani
Enyewe kwa tu ni survivor. We are glad you are here.
ukicheki ile mkono yake ya mjaka original amenyoa kipara. Anaongea kizungu lakini si kizungu, ni kijaka. Lakini nakaa Kiswahili lakini si Kiswahili, ni kijaka bado. Tunaingia box.
Onyi.
Sawa.
Wagwan wagwan.
Wewe Mashimo, wewe at your point of view hiyo pande ya kukeini watoi ama kukeini mzazi. Toi kukeini mzazi. Jueni boys, maybe umeingia pale ground umetupa zako mbili tatu umeona umeiva.
Ati umeshajua kaboka kiasi kiasi unaona.
Sasa nakuonesha ni aje, cheki fanya aje. Kuna vitu fulani nilikuwa nimeacha pale hivi, wewe ndio ukamnazo.
Ah.
Ai wewe cheki. Hapo unaweza ziendea
Cheki, okay, acha kwanza nianze na venye kuko alafu sasa niende point of view yangu, si ndio?
kabisa.
Sasa sijui mayouth bana kiasi ushamaliza pale hivyo high school. Tuseme sasa upate ile support ulikuwa unapata ya mkoro. Unajua kwanza mimi nilimaliza shule nikashangaa mbona nilimaliza. Unajua nilikuwa napewa kila kitu tu.
Ah, kidogo kidogo urudi.
Unagundua kumbe lazima huku nje lazima ujitafutie.
Ai bana tumekula mjei aje, lakini wenye chakula wajui hiyo, si ndio?
Hawezi elewa. Kuna wengine hata wameuza manguashe.
Yeah. Bana mimi nimeuza hadi sukuma mbao mbao.
Mkulima, wakulima.
Unabora bonga na Mathare hiyo pande ya ukulima mnaweza sikizana.
Ona Red Bill bado. Ule pia ni mkulima.
Wala.
Wangu wasema ndo hapo hivyo.
Mandoma hapo wangu.
Ai, kwa sana.
Ai ai ai. Sasa lakini ama au kuelewa.
Lakini it's better hiyo kuliko
Au kuelewa umuhimu wao hiyo time.
Ukishamaliza hapa hivi alafu uanze tu madawa. Sijui na si madawa tu, hiyo ni kitu inakuwa ndani yako. Mimi najuaga aje dawa yoyote ukitumia unafanyaga mwenye ulikuwa unadai. Unaona intentions to intentions the same, si ndio?
Unajiexpose.
Sasa inakaa inakutoa nguo. So ni kitu huyu msee ameishi kutamani. Unaona? Sasa mimi kitu point of view yangu ni heshima bana muri wangu. Usikie utaikuwa na mzazi mwingine, wewe jua kuna wasee wanatamani hiyo mkoro huyo mzae wako na machoka. Usikie kuna msee bana anatamani angekuwa na huyo mzae bana.
Wewe na mochoka hivi.
Kweli kweli.
Kuna msee mwingine mzae ya provide. Wewe jua bado uko na yeye, wewe jua. Sawa? Usiwe underrate.
Hapo.
Wako
Juu mi kuna kitu fulani niliambia kwenda budangu. Hiyo kiasi nilikuwa nimeanza underration. Unajua ukiwa umeanza ushaingia utini kidogo kidogo.
kasauti kamaanza kubadilika.
Ai, ushaanza kujinyana kidogo, ushaona kama wewe ni kama budako.
Na ile ndevu moja ni utakage kunyoa unashikaga hivi.
Bas, mzee aliniambiagaje? Hadi wewe utakuwa mwanaume, si ndio? Hadi wewe utakuwa na kwako. So wewe jua venye unatreat huyo budako, huyo mkoro wako, hadi wewe utakuwa na kwako.
Hiyo ni true, hiyo ni true, hiyo ni true 100%.
Wewe fadhomu hiyo tu.
Yaani anakwambia ukimng'oa meno pia utang'olewa yani.
Wewe jua, ya huku naishaga huku jo, ya huku isha huku.
Kuna kitu umesema hapo hivyo, nikakumbuka kuna kitu nilisomanga hapo nilikuwa University of London.
Very nice.
Umesema ati mtu akitumia mamiadarati anatoa ile kitu yenye alikuwa anataka kutoa akikuwa ndani yake.
Tulikuwa ndani yake.
Wajua, kwa kila binadamu, kwa psychology tunasemanga kuna conscious tatu. Kuna conscious tatu kwa akili yako. Kuna conscious ya kwanza inaitwa ego. Ya pili inaitwa, ya kwanza inaitwa id. Ya pili inaitwa ego. Ya tatu inaitwa super ego. Hii id ni ile conscious yenye uko nayo wakati uko mdogo hadi miaka 3 hivi. Hiyo conscience ya id inakuanga inakwambia ni aje, mimi nataka. Mimi nataka. Wachiki mtu hivi anakuanga.
Ni yangu.
Inakuanga mimi nataka. Mimi nataka. Alafu sasa kuna ego. Ukishapita miaka 5 hivi unapata sasa conscience yako inakuwa ego. Ego ni ile yenye ni aje, unaanza kurealize your nature. Sasa unaanza kurealize zile tabia zako. Zile tabia zako venye wewe yani ndio sasa unaanza kujirealize. Unaanza kujua kumbe mimi ni mtoto, tuko wangapi kwetu, hii ni nini, hii ni nini. Alafu sasa kuna sasa super ego ya tatu inakuanga ni aje, hii ni mbaya, hii ni mzuri.
Hii ni mbaya, hii ni mzuri.
Hii ni mbaya, hii ni mzuri.
Hii sifai kufanya.
Ai, na manuva hivi.
Sasa ndio wamesema mihadarati inarudishanga ile conscience yako kwa id, ile ya mimi
Itadai.
Hadi si super ego, hadi si super ego.
nataka. Sasa umeshakuwa fafu, umerudi kwa id. Ile ni aje?
Umekuwa junior.
Mimi nadai, mimi nadai. Yaani unajisahau, unasahau ile conscience yako ya right and wrong, unaanza ku misbehave. So watu wasemanga ndio hiyo id, usikubali id kuje ku take over tena juu itakuchanganya. Afadhali ile kuongoza.
Kubali kuongoze.
Afadhali uchukue tu super ego yako, ujue what is right and what is wrong. Yaani ujue
Na vile utamanuva.
Ujicontrol tu na ujue vile utaingiana na system bana tu.
ujicontrol. Yeah man, yeah man.
Na tunawaambiaga aje each and every day hapa ndani ya Gumzo bana tunasoma, lakini leo tunawafungia Style and Fashion Mashimo.
Wagwan, angusha hapo kitu, angusha hapo kitu tufunge hii set ya leo bana bila jasho.
Tuwabambe, si ndio?
Ai, lazima bana mafans wetu wanabambika bana, msisahau hizo ma social handles za Gumzo, bado Mashimo hapa Mnisa na Wanisa bado tutawaletea wengine.
Wagwan.
Alafu bana madema hapa doa, kwani hamuwezi tema?
Hamwezi imba.
Tu challenge boy child bana.
Si wakuja bana.
Challenge boy child. Hapana fungua chai tu usiku.
Hadi wewe unafungua chai.
Kuja tema mistari bana.
Ai, tuwajue.
No, naona hadi wengine siku hizo wamesahau kazi yao, siku hizi ni machai.
Bana, usikio lai hiyo challenge inadai aje? Kwanza mimi najua mademo naweza street vibaya aje. Mimi najua mavisumba kadhaa kadhaa hapa hivi hicho. Wanafanya mambo yao mzuri.
Ai, unajua una si waletwe hapa, waambie karibu Gumzo bana.
Bana.
Alafu hapa hii yenye tuko mko hapa hivi mnaweza fika fika hapa kuna mambo.
Hapa ni area mnaweza fika, hakuna restrictions hapa.
Hapa kuna connect hiyo kitu.
Acha tu wabambe, si ndio?
Iko sawa.
Watu wa subscribe, wa follow, wa share kila mahali.
Na maana Red Pill utaambia wasi ulikuwa umeenda wapi?
Bana ndio rahisi.
Nilikuwa nimeenda majuu kidogo, Mayolo.
Utawaambia nini watu? Bana mafans wetu wamekuulizia sana bana.
Bana jo, maana Red Pill amerudi kwenye Gumzo Uarabuni.
Si ndio?
Ah, bwana.
Tuko live,
Take
Sikiza
si ndio?
over, take over.
Mnisa.
Yo, Undertaker. Wash wash. Tuko form, tuko base, bana tuko area. Leo mathon, leo tunatembea. Tuko form, tuko base, tuko area. Leo mathon, leo mathon. Cheki. Kashaji perform na nikako mina tinga. Kasha bandom kana right mina chimba. Siku beba gun nishakok kana wika. Leo kama Sunday liliomba kakajipa na chunga nisizame emamisi isilale. Mashori kwa malale zona story isimame piga goti I'm hungry bila sorry wake wake. She's morning I'm sorry isi drama I'm active kana debe mingi ngoe mbili nisha drive hard lege mbili shoti mbili kasha come fast haga bigi tiki speaking mina spang fast yo shamba bigi miti mingi mina panda pam ati wash wash mada usha osha iyo tuli bom bom buda usha anza iyo shughuli wow wow madam sezi nyonga kana pusi kana dai form ha nina tuli wash wash mada usha osha iyo tuli bom bom buda usha anza iyo shughuli wow wow madam sezi nyonga kana pusi kana dai form ha kashaji perform na nikako mina tinga kasha bandom kana right mina tinga sikubeba gun nishakok kana wika leo kama Sunday niliomba kakajipa na chunga nisizame ema misi isilale mashori kwa malale swana story isimame piga goti I'm hungry bila story wake wake she's morning I'm sorry isi drama I'm active wash.
Mbaya.
Ah,
Mbaya walai, ni mbaya.
Eh, hiyo ilikuwa ya super
big up on yourself.
Walai
wako. Nisikia dai wa super ndio.
Mimi nadai bana, hiyo ni challenge kwenyu.
Eh, au super dog kama super
Mnaweza respond.
Eh,
Mnaweza respond.
dog kama.
hapo comment section mtuambie vile mnafikiria. Na tunawaambia ni aje Mashimo on the area.
Mrespond hapo mamdenge bana.
Na podcast ni jana mo.
Bana. Gumzo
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 Warabuni.
Uarabuni.
Uarabuni.
So gumzo.